Wapate kuwapoteza yamkini hata hao waliyekuwa wateule.
Imeandikwa hiyo kwenye Biblia.
24:24 Mathayo, Biblia zote.
Kwa maana hata hao sasa hao waumini ambao wanaenda kujazana huko kwa hao manabii wao hawaisomi hiyo Biblia.
Yesu anasema popote ulipo mzoga ndipo anapokusanyika tai. Popote ulipo mzoga ndipo wanapokusanyika tai. Alafu Yesu anamaliza kwa kusema ingieni katika mlango ulio mwembamba, kwa sababu mlango unaoingia unaoenda katika upotofu ni mpana na wanaoingia ni wengi.
Yesu huyo.
Yesu huyo maneno yake huyo.
Wala sio mazingira.
Ndio unaweza kukuta mtu anasema leo nataka niombe nchi usiku wa kukesha watu. Yesu anasema ingieni katika mlango ulio mwembamba.
Yesu mwenyewe huyo.
Yesu mwenyewe huyo.
Sasa ina maana hawasomi hayo maandiko
Kwani wanasoma? Kwani wao wanasoma? Wanasoma na ukiwaambia hizi aya zipo. Hizi aya zote nilizozitoa hizi. Hizi aya zote nilizozitoa hizi. Zote zimo. Na kawaonyeshe, mwambie Sheikh kasema.
kwamba
24 24 watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
kwa maana manabii ambao wametokea kwa zama hizi wote,
Wote kwa maneno ya Yesu waongo. Wote kwa maneno ya Yesu. Yesu alikuwa anasema kweli, aliota, alikuwa anaota, anajua, anaambiwa na Mungu tabiri. Yesu anasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
lakini kwa Waislamu na Wakristo wote ni watu wamoja, ni Mungu, ni ndugu.
Udugu vipi?
Waislamu na Wakristo watu wamoja.
Udugu ni udugu wa kiubinadamu, kwa sababu Adam na Hawa ndio waliyemtoa Mkristo na ndio waliyemtoa Muislamu.
Wakristo wanasema kwamba Waislamu mnafuga majini na nyie mnasema wao waongo.
Wangekuonyesheni hayo majini. Wangekuonyesheni kwamba hili jini moja tumelitoa kwa shehe mkuu au tumelitoa kwa shehe wa mkoa au kwa sharifu au kwa Mazinge. Wao wanasema tu, kusema ni kitu cha kawaida.
Wanasema Waislamu
Kwamba wao
Alafu sikiliza sana, wachawi wapi?
wachawi.
Walishawahi kuona msikitini wanatoa mapepo?
eti Mazinge anafuga majini.
Ngoja kwanza, ulishawahi kuona msikitini wanatoa shehe kasimama, sasa tunaanza kutoa mapepo kwa jina la Muhammad, mapepo yanatoka? Ushawahi kuona? Kanisani ndio wanafanya hivyo. Nenda kwa hawa makanisa yote ndio utakuta hiyo. Kwa jina la Yesu, haleluya, toka. Sasa wewe unaweza kutoa kitu wakati hujui kiko wapi. Ukisema toka maana unajua kiko wapi.
Na wanasema hivyo kwa sababu wapo baadhi ya mashehe pia nao wanasema wanatoa majini, lakini pia kuna watu wakipandisha mashetani ambayo wanaongea.